So ladies and gentlemen, it's all whatever had happened today during the day, ambapo baadhi ya Wakenya waliweza kujitokeza hadharani kwa minajili ya kuandamana kwa ule mseo ambao unaendelea nchini Kenya kwa sababu ya William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, amekataa kuwasikiliza Wakenya na kuamua kufuatilia Waamerika na kufata kile kitu ambacho Waamerika wanataka, na si chingine bali ni pale ambapo ameambiwa atengeneze senta ya wale wagonjwa ambao wameathirika na ugonjwa wa Ebola waweze kuwekwa nchini Kenya, na kwa sasa Wakenya kutoka Nanyuki wamekataa huo mchezo.
The politicians in Africa, the politicians in Kenya do not have any plan for this country. Let me tell you that. They don't have any plan for you. They don't have any plan for the poor people, for the masses. Their only plan is to loot and loot and loot and steal. And you can see what is happening. I've been telling people that corruption is bad as colonialism. It is even worse than colonialism itself. That is why African nations are poor.
So we need to speak about this thing. Nataka tuweze kuongelea hili swala, tujue kitu gani kimesababisha mpaka vitu vyote hivi vikaenea ama vitu vyote hivi vinaendelea nchini Kenya, kwa sababu kiukweli kabisa kama raia kutoka sehemu za Nanyuki kule ambako ni sehemu iliyochaguliwa ili hizi senta ziweze kujengwa, kiukweli kabisa hao wenyewe kama wananchi, kama raia wa sehemu ile, mbali na kuwa Wakenya, lakini hao wenyewe kulingana vile ambavyo wanajua na wanasoma hatari ya ugonjwa wa Ebola, ni sawa kiukweli kabisa waandamane ili wamshinikize rais wao asiweze kutengeneza sehemu kama hizi. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine utaona kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kuahidiwa ama kuahidi, yani amekuwa promised pesa ndefu sana, na pesa hizi hayuko tayari kuziachilia kuziona zikienda. Ndio maana pia vile vile yule ambaye ni waziri wa afya ndani ya nchi ya Amerika alikuja na kusema kwamba hata koti kuu ya nchi ya Kenya endapo itakataa matakwa yao hao kama Amerika, ili mradi vitu hivi ama jengo hili liweze kujengwa nchini Kenya, basi hao wako na njia nyingine, kwa sababu wanaweza enda kwenye nchi nyingine na nchi nyingine hawawezi kataa mwito huo, watapokea na wataendelea kujenga kama vile ambavyo wanataka kujenga. But swali zito na kubwa ambalo mimi najiuliza na nataka nikuulize pia wewe ni kwa nini Amerika hawataki kukubali kuchukua hizi responsibility waweze kujenga kwenye nchi yao? Kwa nini hao kama hao hawataki kujenga nchi yao ya Amerika, lakini wako tayari waweze kujenga nchi yoyote, lakini bora ile nchi ikuwe wapi? Afrika, karibu na Democratic Republic of Congo, ambako DRC huku ndo ule ugonjwa ulikotoka. Ama swala lingine la msingi ambalo limeweza kujitokeza hapa ni kwa nini kule ambako huu ugonjwa ndio umeenea kwa wingi zaidi, ambako ni DRC, mbona nyumba kama hizi za quarantine zisiende jengwa kule? Kwa sababu wale ndio wameumia sana. It doesn't mean ya kwamba DRC haina sehemu maalum ama haina sehemu ambayo haiko empty ambayo inaweza ikajengwa quarantine hizi, na mwisho wa siku wale wote ambao wameambukizwa na maradhi haya, either wawe ni watu kutoka DRC ama watu kutoka Amerika, waweze kuchukuliwa ili waende kusaidika. But each and everyone is asking himself like, why only Kenya? Kwa nini nchi ya Kenya? Kitu gani ambacho kimefanya mpaka iwe sababu ya kwamba ni lazima hii kitu ijengwe Kenya? Kama haitajengwa Kenya, haijengwi kwengine, lazima ijengwe Kenya. Kitu gani ambacho kimesababisha hivyo? Nilikuja juzi nikasema hapo ya kwamba kwa sasa wale ambao wako sehemu za Kenya kule tayari hawako salama, tuseme tu hivyo, kwa sababu ni ugonjwa ambao haujatabirika vizuri kama endapo utakuwa vipi in future. Chanjo yake haijapatikana na vile vile pia tiba yake haijapatikana. So tushajua ni ugonjwa ulitokana wapi, tumeambiwa kwamba ni ugonjwa ambao umetokana na ndege yule popo, lakini hatujaambiwa kwamba usambazaji wake uko na uharaka kiasi gani. Tumeambiwa tu kwamba dalili zake huenda zikaonekana baada ya siku 21 ama zaidi ya siku 21. Hivyo basi sio rahisi mtu ambaye ameambukizwa chini ya siku hizi dalili ziweze kuonekana. Vile vile pia maradhi yake haya yanaambukizwa kwa mmoja mpaka kwa mtu mwingine.
Hata endapo yule ambaye ameathirika amefariki, lakini vile vitu vyake, mahali ameketi, nguo amevaa, mahali amelala, mtu yote ambaye amemhandle kwa bare hands, mtu kama huyo atakuwa naye pia vile vile ameweza kuchukua maradhi haya pasi kujua. Ndio maana hata nchi ya DRC kuna daktari mmoja pia aliweza kufariki baada ya kuwa ameweza kuhandle mgonjwa wa Ebola na mgonjwa yule akafariki, na mwisho wa siku daktari huyu akapatwa na maradhi yale, na yeye pia vile vile baada ya siku chache akaweza kutuacha. Nambari na idadi kubwa tayari ya watu imeweza kutokezea ndani ya nchi ya Uganda ambao wameweza kuambukizwa na maradhi haya. Serikali ya Uganda imeweza kutoa takwimu zake na kwa sasa wamesema takriban watu 20 na wameweza kuambukizwa na maradhi haya na watu zaidi ya 250 wameweza kuaga dunia ndani ya nchi ya DRC ambao waliweza kuambukizwa na maradhi haya, na watu zaidi ya 500 kwa sasa wameweza kuambukizwa na maradhi haya, lakini bado wanaendelea na tiba. Nchini Kenya wanasema kwamba kuna idadi nzuri ya watu ambao wamezidi 100 ambao wamepimwa maradhi haya na results zikatokea ya kwamba ziko negative, kumaanisha kwamba hawajapatikana na maradhi haya, japo kwamba wametoka nchi ambayo iko na maradhi haya. So the question ama the big question that we have ni je, usalama wa nchi ya Kenya kutopata maradhi haya uko wapi? Unahisi ya kwamba kunafanyika swala nzuri ili mradi maradhi haya yaweze kukingwa vile ambavyo inapaswa, ama itafika wakati pia maradhi haya namba ama takwimu itakuja itaonyesha kwamba Kenya pia vile vile inaongoza kwa idadi kubwa ya watu ambao wameambukizwa na maradhi ya Ebola. Mwenyezi Mungu atustiri na Mwenyezi Mungu atulinde na Mwenyezi Mungu atukinge sote tusifikie pale ambapo wataalamu wanahisi ya kwamba huenda tukafikia baada ya kwamba quarantine hizi zitajengwa nchini Kenya na watakaouguza maradhi haya ni watu kutoka nchi ya Kenya. Ni kubaya kikweli.
Has the US government built a facility in DRC?
We don't want quarantine this home.
In short, tunasema Laikipia is not a dumping site.
At
Something else. Something else. Eh? Ebola imekuja.
I'm 2 hours late to the protest. I don't know where the guys are. Okay, so the meeting point was Quickmart, but then yeah, I'm obviously late for Quickmart. And then the other place, I'm just going to the woman rep office. I don't know. I didn't see the map. I've seen the map of Nairobi, but I haven't seen the Nanyuki one, so I don't know. I am starting to give up.